Niaje wapenzi watazamaji wangu wa channel ya Maisha TV, na imani mko poa. Kwa majina ni Elimu. Leo niko hapa kwa kufundisha jinsi ya kuhack WhatsApp ya mpenzi wako. Ni step rahisi, tega masikio yako, kuwa makini na kile ninachokifanya. Cha kwanza kabisa utafungua Chrome kama unavyoiona. Ukishafungua Chrome, kwa upande wa desktop hapa utaweka tiki. Ukishaweka tiki hapo upande wa desktop, utaifungua Chrome yako kama unavyoiona, itafunguka Chrome kama unavyoiona. Ni step chache, ila unatakiwa uwe makini, kwani ukikosea step hata moja, basi ili zoezi kwako litakuwa ni gumu sana. Usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment. Tutasubiria itafunguka ndani ya muda mchache. Tunaona kama ilivyofunguka unavyoiona. Hasa wewe kwenye ile simu ya mpenzi wako utaenda kwenye WhatsApp ya kawaida. Nikisema WhatsApp ya kawaida, na imani wengi mtakuwa mnanielewa. WhatsApp ya kawaida kama hii hapa. Kule kwenye simu yako utaingia kwenye WhatsApp web, ila kwenye simu ya mpenzi wako utaingia kwenye WhatsApp ya kawaida kama unavyoiona. WhatsApp ya kawaida nayo ina sehemu ya WhatsApp web ya scanning. Utaingia hapa WhatsApp web, then ile scanning ya kule kwenye Chrome utaiskani kwa kutumia hii hapa kamera kama unavyoiona. Kwa hiyo hii kamera utaiskani kwenye ile simu ya mpenzi wako. Sasa kwenye simu yako, kwenye ile simu yako sasa utaiskani hapa, utaiskani, yani ikimaanisha kuskani, utakuja kuiskani kwenye hii hapa. Yani simu ya mpenzi wako utaiweka kwenye, utaingia kwenye WhatsApp yake, afu utaingia WhatsApp web. Ile WhatsApp web pale sehemu ya kuskani utakuja kuskani hizi kodi. Ukiskani tu hizo kodi, basi itakuletea WhatsApp ya mpenzi wako hapa yote. Hasa hapo utaweza wewe kujibu message, kusoma message zake muda wote atakapokuwa online, basi utaweza kupokea message na kupokea picha, kupokea recording na kila kitu kitakachoingia kwenye WhatsApp yake, basi wewe utapata na utaweza kujibu kama ukipenda. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu hapo chini, kulike na kucomment, na pia usisahau